Mima. Oya, we nani kwanza wewe? Hey, we, ah, we, ah,
Ehe, mjomba. Ilikuwaje?
Ilikuwa hatari sana mjomba, kwa sababu sisi watoto wa kiume inabidi tutafute sehemu yoyote, ila kutokana na maisha ilikuwa hivi mjomba. Kweli tulipanga dili na wenzetu, kuna sehemu tulienda kuvamia kumwibia mzee mmoja. Ni kweli tukaingia mpaka ndani, kumbe yule mzee alikuwa na bastola. Wazangu wakapigwa, lakini mimi kwa bahati nzuri ikanipunyua katika mbavu, nikakimbia, nikaruka ukuta. Nilipofika mbele, mjomba, ilikuwa hivi. Msaada! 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 Msaada!
Baba yangu,
Na mama,
unaendeleaje mwanangu?
Namshukuru Mungu kidogo afadhali.
Maana yake mwanangu, hali nilokukuta nayo jana sio poa. Nilikukuta umetupwa kwenye mtaro, kwenye majani. Mimi kwa uwezo wangu alionijalia Mwenyezi Mungu nikakuokoa. Nikaona mimi ni mzazi na nimezaa, lazima mwanangu nikuchukue moja kwa moja mpaka hapa nyumbani.
Mimi nashukuru sana mamangu kwa sababu hii changamoto mimi nimepitia. Na kutokana na maisha jinsi yalivyo, ndio maana binadamu sisi mama, wewe acha tu.
Samahani mwanangu, naomba nikuulize. Unaitwa nani?
Naitwa Kiromo.
Katika hapa Dar es Salaam umetokea wapi?
Natokea Temeke.
Umetokea Temeke sehemu gani?
Temeke Mikoroshini.
Unafanya kazi wapi?
Ni dereva wa bodaboda mama.
Bodaboda?
Ndiyo.
Sio mwizi wewe?
Hapana, sio mwizi.
Usiwa mwizi?
Hapana, sio mwizi mama.
Na kama wewe bodaboda, naomba leseni yako.
Nilipopata hii ajali mama, wale ambao walionikaba wamechukua kila kitu. Wamenichukulia bodaboda yangu, wamenichukulia leseni yangu, kila kitu kilichokuwa changu wamenichukulia.
Subhanallah. Pole sana.
Na ndio maana ukanikuta katika mazingira yale pale ulionikuta.
Pole bwana.
Shapoa mama.
Sasa mwanangu, nikwambie kitu kimoja. Kwa sasa hivi unaendeleaje?
Kwa sasa hivi mama kidogo namshukuru Mungu afadhali.
Hebu nione hilo jeraha. Pole sana.
Shapoa mama.
Pole sana.
Shapoa.
Utakaa hapa kwangu mpaka utapojisikia afadhali, utaenda nyumbani.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Pole sana baba.
Shapoa mama.
Kaka, umemsikia mkwe wako?
Mimi nimemsikia vizuri. Sasa wenzako wamepigwa bastola wamekufa. Huyo Mungu tu. Siku yako wewe bado. Dada. He. Mimi nikwambia kitu kimoja. Hii dunia. Mjomba nakwambia hii dunia. Dunia ukipanga kuyafanya mambo mazuri yatakuwa mazuri kama ulivyopanga. Ukipanga dunia ili ikuone wewe mbaya, na yatakufanyia mambo mabaya. Sasa dada, siku zote dada nakwambia hao watoto usije ukawapendelea, unawaambia waambie kwamba nyinyi mnachofanya, we kweli ni mwanamke una uchungu wa kuzana watoto wako, lakini waambie kama kitu kibaya, waambie kweli.
Kaka.
Sasa unaona
Kaka, hawa watoto mimi hawezi kunisikia kwa watoto wa sasa hivi. Mimi mtoto wa kike nikiongea, huyu mwanangu sikio ninamwita, nimekaa hapa, njoo njoo Kilomo njoo, ananiambia nisubiri nakuja. Kama ungekuwa wewe mjomba wake, labda ungemwita angekuelewa. Hapa kaka, sio muda wa kulaumiana. Huu ni muda wa mimi na wewe tukae tumkanye mtoto. Haya maisha anayoyataka sio maisha. Amwangalie mwenzie sasa hivi kabadilika, kawa mtoto mzuri, na yeye pia kadhalika kaka abadilike. Hawe watoto wenyewe wawili tu kama waipa mbele kule zinazofanya hivi. Leo hii yeye huyu anataka huyu mtoto mimi mzima hata sijui nisemeje.
Mjomba, hii ndo dunia. Narudia kusema hii dunia itakufundisha. Itakufundisha hii dunia. Haya mambo unayoyafanya ujana ujana wenu. Hela watu wanatafuta, wanamwaga jasho, wanatafuta hela inapatikana. Sasa wewe ukitaka nani hela kwa njia nyepesi, haya shauri yako.
Kilomo.
Naam mama.
Kilomo.
Naam.
Kilomo.
Naam.
Mimi nani kwako?
We mama yangu.
Mimi mama yako mdogo, mama yako mkubwa, mama yako mzazi.
Mama yangu mzazi.
Mimi mama yako mzazi. Sasa mwanangu, kama hutaki kubadilika, Kilomo, tusijuane mimi na wewe kuanzia hivi leo mpaka kesho kiama.
Mama, mama subiri kwanza mama. Sawa, mimi mama nimekuelewa. Nimekuelewa, mjomba yupo, mdogo wangu yupo. Na yote mimi nafanya kutokana na nini na mdogo wangu asome.
Sasa kasoma mdogo wako kasomeleze.
Lakini bi mkubwa, hii yote mitihani. Sawa, mjomba alivyoongea nimemuelewa. Mama ulivyoongea nimekuelewa. Sawa, sisi watoto, mimi nitabadilika, nitakuwa na maisha tu mengine. Nitajitahidi, nitamwomba Mwenyezi Mungu ili mradi niachane yote na haya mambo mama.
Ndio.
Lakini mama, usifikie huko kusema oh sijui na nini hapa.
Unanitia pressure mimi sasa hivi nimekuwa mbovu. Na pressure kwa ajili ya kukufikiria we mwanangu.
Basi dada, inatosha.
Kaka, huyu mpwa wako hakiona kachukua hata uzi wa mtu. Mwanangu, hata nikifa usije kunizika.
Dada, mi naomba tumpe mkono wa heri, tuyasahau yote aliyoyafanya. Yeye mwenyewe amesema sifanyi tena. Umenielewa?
Nakuelewa vizuri.
Tumtakie maisha mema, apambane kama rafiki yake alivyo. Nimefikia mwisho sasa hivi, nataka niwe mtu mwema kama wenzangu. Mimi nashukuru, anasema kama anasema mpaka rohoni. Mjomba, naomba nikutakie maisha mema.
Naam mjomba.
Angaika, vuja jasho, utapata hela.
Sawa mjomba Manyanya, mimi nimekuelewa. Mimi nimekuelewa mjomba wangu. Mama, mimi nitaachana na yote hayo mambo hayo. Naomba unisamee mama yangu.
Mimi nishakusamehe, naongea kama mzazi, mimi naumia.
Na huku familia haieleweki, mama naye kutwa madeni, kaka amezidi naye uni, ameyatimba hata
Wewe nisiwaze kabisa, siwezi nikakuchiti kabisa, yani ninavyokupenda mimi.
Lazima ufurahi, kawaida yangu.
Haya mambo umejifunzia wapi jamani?
Ah, ifundishwa kwetu kwa makungwi.
Wewe yani mtoto mashallah, unanikosha mwenzako. Ah, jamani.
Ah, kawaida bana. Kwani mimi siku zote sikufurahisha?
Ndio hatari sana. Lazima nitulie, ni kwako nitaenda wapi mimi?
Nani?
Nitakuwa kakosea chumba. Hebu ngoja kwanza nakuja.
Baba, samahani baba yangu.
Sawa mama.
Na hakika kodi yako inaisha mwezi wa 6 eh?
Ndio.
Utakapomaliza kodi yako mwanangu, nilikuwa naomba unigee hichi chumba.
Kwa nini mama?
Kwa sababu hiki chumba kilikuwa cha mtoto wangu wa kiume na nilipangisha ili mradi kinistiri katika riziki. Nilijua mwanangu amefariki, kumbe mwanangu alikuwa hai, sasa amerudi. Kukaa hana.
Ah, kwa hiyo ina maana kwamba alikuwa anatumia hiki chumba yule mwanao. Sawa mama. Mimi nimekuelewa. Cha kushukuru kwamba mwanao amerudi salama mzima. Kwa hiyo mimi sina budi tena kukubali.
Sawa. Jingine babangu, nilikuwa naomba unisamehe sana tu.
Kwa hilo wewe usijali.
Unisamehe, tukikutana njiani unisalimie mama yako.
Mimi mwenyewe bi mkubwa nilikuwa naomba unisamehe kama kuna chochote kitu nilikukwaza katika kipindi hiki nilichokuwa naishi hapa, tusameheane kwa hilo.
Hakuna baba, ya kawaida tu.
Sawa sawa.
Vikombe vinagombana kwenye kabati, sembuse mimi na wewe.
Ah, kweli.
Sisi ni binadamu.
Ni kweli.
Binadamu lazima tuna madhaifu yetu.
Sawa sawa.
Tusameheane kwa sote, mimi na wewe.
Mimi nashukuru kwa hilo.
Haya baba.
Haya, sawa.
Dada, subiri, nimekwambia subiri. Unaniona nataka nikwambie. Kwanza wewe si una mume au hauna? Uwe Cheusi Mangala. Alafu tena kuanzia leo naomba uachane na Prince. Unajua ninavyompenda. Kwa hiyo naomba uachane naye. Nadhani umenielewa.
Umemaliza kuongea? Kwa sasa hivi ushaanza kuwajua mabwana eh? Sio Prince, wewe si ndo Prince anakuchanganya? Sasa mimi naenda kumwambia kakaako hili jambo. Wewe si unasoma, sasa mimi naenda kumwambia kakaako. Si umenielewa? Mimi nishamaliza. Sasa kubishana na watoto wadogo kama wewe.
hata sijui wai kwa nini
Mbona una haraka ya kwenda kwenye video nyingine? Tulia, usitoke kwanza, kuna kitu umesahau. Nisikilize kwa makini, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kabla hujaenda kwenye video nyingine. Then ingia kwenye YouTube yetu, andika ANS Film, utaona video zetu, na ili uwe wa kwanza kupata video zetu, ili uwe wa kwanza kupata madambudambu yetu, basi we subscribe pale. Usiwe na haraka, usiwe na mapepe. Stay tuned, kuna vitu vizuri ambavyo vinakuja. Asante sana kwa kutazama.